Namkaribisha promoter J Msangi. Sasa tutulie. Watu watatu tu nawahitaji hapa mbele. Watu watatu nawahitaji hapa mbele. Wengine tubaki tu nyuma, inatosha. Inatosha wanangu. Haya, tuendelee na Kigoma cha kumshangilia namna hiyo. Yeah. Mimi najua naomba msije, mwacheni hao watatu tu waje. Kigoma kiendelee. Hao watatu waje. Yeah. Wengine basi bakini. Watu watatu tu nawahitaji hapa mbele. Watu watatu nawahitaji hapa mbele. Wengine tubaki tu nyuma, inatosha. Inatosha wanangu. Haya, tuendelee na Kigoma cha kumshangilia namna hiyo. Yeah. Mimi najua management ya Mfaume inajielewa sana sana na hata mashabiki wake. Mashabiki wa Jonisina wataweza kweli? Mashabiki wa Mfaume wataweza kweli? Okay. Nakukaribisha. Wananchi bwana, sisikie shangwe inakuwaje? Au tukate? Au tukate? Hiyo. Chukua. Hiyo baba. Hiyo baba. Eje. Ah, inatosha, inatosha.
Kuelekea kwenye pambano lao la tarehe 28 mwezi wa pili itakalofanyika pale Kines Uhuru Stadium. Mimi nawahakikishia Watanzania kwamba litakuwa ni pambano la world class fight na ni pambano ambalo linasubiriwa kwa hamu sana kwa mashabiki wa mchezo wa ngumi nchini Tanzania, na mimi nawaalika wanamichezo wazalendo wa nchini Tanzania tarehe 28 uweze kuhudhuria pambano hili, kwamba ni pambano litakuwa la burudani kubwa, lakini usalama utakuwa ni mkubwa sana, na vile vile tumejiandaa kama nilivyosema hapo awali kwamba tutaibadilisha Kines kuwa kama Las Vegas ya Nevada, kwamba siku hiyo itakuwa ni siku ambayo tutafunga skrini zaidi ya 7 ambazo HD muda kokote utakapokuwepo utaweza kuliona pambano hili, lakini tutahakikisha Watanzania wengi mnapata nafasi za kukaa kabisa. Kwa hiyo tutatoa gharama kubwa sana kumake sure kwamba Mtanzania unakuja katika burudani isiyokuwa na bugza. Weka kwenye kalenda yako, ni Ijumaa ya mwisho wa mwezi wa pili, tarehe 28 mwezi wa pili, Kines Mfaume Mfaume dhidi ya Ramadhan John Cena, lakini ikisindikizwa na bondia wa Olympic Star kutoka nchini Tanzania ambaye anatokea katika jeshi la wananchi Tanzania, si mwingine Selemani Kidunda, atakutana na bondia mwingine kutoka nje ya nchi. Watanzania tunawakaribisha sana, asanteni.
Aha.
Oya wanangu, oya wauni, eh bwana, huyu mrembo kakanyaga au mbona mrembo tu? Oya kaingia cha kike huyu muni huyu.
Asante.
Ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, na pili ningependa kutoa shukrani kwa mashabiki zangu kwa support yenu. Ningependa mkono mmoja juu wote timu Mfaume. Inapendeza, inapendeza. Eh bwana, huyu anajiita Ramadhani John Cena. Hii sio WWE kusema eti mieleka umeanguka umechukua kitu cha plastiki umempiga mwenzio. Hii professional boxing. Alafu rekodi yangu mimi ni mbaya. Ila huyu amechukulia kwamba ile tarehe 29 pale Taifa nilivyomgusa mgusa yule ndugu yangu KC, yeye sasa kaona na mimi nitapata nafasi hiyo. Yule nilimpa nafasi ile ili mradi nipate fight nyingi za kucheza Tanzania. Ila anazungumza kitu kimoja, Mabibo nyumbani, Manzese jirani. Kwa hiyo sitaki kuongea mengi sana, ila kitakachotokea ndugu zangu wa Manzese, najua sio mbali Mabibo mpaka Manzese. Mtasogea tu kuja kushuhudia jeneza la ndugu yangu. Ndugu yangu nani Ramadhani Kondo anajiita John Cena. Afu waga mimi semaji sumu.
Haya. Twende namna hiyo. Oh yeah, ngoja nigeukie upande wa team Knuckles. Timu Mfaume, Mfaume ni aje? Oya, Masela, Majita. Basi piga makofi, piga makofi. Piga makofi tafadhali. Oya, timu ya Majani Sina inakoje? Wanangu Manzese ni aje?
Piga makofi, we piga makofi tafadhali. We piga makofi, piga makofi. Basi piga makofi tafadhali. Twende wana, sijasikia miluzi, sijasikia miluzi wana, sijasikia miluzi, sijasikia miluzi, twende, sijasikia miluzi, sijasikia miluzi, twende, twende, twende. Mama Msambwanda huyu hapa. Utaweza kweli? Twende, twende, cheza msamba, cheza msamba, cheza msamba, wachu msamba, cheza msamba, cheza msamba, cheza msamba, kwachu kwachu msamba. Sijasikia miluzi, sijasikia miluzi wana, sijasikia miluzi, sijasikia miluzi wana, sijasikia miluzi, sijasikia miluzi. Timu Mfaume, mikono juu namna hii, mikono juu, mikono juu namna hii, mikono juu namna hii, yote tunaenda hivi. Oh, kausha, kausha, nisikilize ona. Timu Mfaume, mikono juu namna hii. Okay, tunaenda kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia. Sasa nikisema piga makofi, piga makofi, unapiga makofi kwa juu, au sio? Hao ndo timu Mfaume. Asante sana. Watu waliojaa kwenye mikono huwa ni hatari sana kwa Knuckles. Twende namna hiyo. Wananchi tuko tayari? Wananchi tuko tayari tarehe 28 Februari Kinesi Caesar. Kinesi Caesar tuko tayari 28. Huyu hapo Mnyamwezi. Bwana. Tafadhali sana kocha, tunaomba uzungumzie machache. Ongea machache.